Mheshimiwa Emmanuel Papian atafuatiwa na Mheshimiwa Bashe na Mheshimiwa Oscar Mukasa ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kwanza naunga mkono hoja ili nisije nikasahau mwisho. Mheshimiwa Spika, nipongeze wizara na waziri kwa bajeti nzuri ambayo ametuletea, lakini pia nipongeze na kamati yangu kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya inayoongozwa na mwenyekiti wetu Mgimwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko jambo moja ambalo naomba niseme. Naipongeza wizara kwa kazi moja ambayo ameifanya ya kupunguza migogoro ya wakulima kwenye migogoro ya wafugaji kwenye maeneo ya malisho. Wamechukua maeneo makubwa kwenye ranche za taifa, wamekodisha wafugaji, wafugaji ng'ombe zimehamia mle, kwa hiyo kero imepungua kwenye maeneo mengi Kagera, Ruvu, Kalambo na mikoa mingine ambayo ina ranchi za taifa ambazo wale wafugaji walikuwa wanazunguka na kuhangaika kwa ajili ya kutafuta malisho. Na wapongeza na nampongeza mkurugenzi wa NARCO kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyika na mifugo inapata maeneo ya kufuga malisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili niombe kuzungumzia swala la uvuvi haramu na stori nyingi ambazo zimeendelea kwa nchi nzima juu ya ufugaji uvuvi haramu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa sababu tulikwenda Mwanza kama kamati, tukakutana na wadau wote. Tulikutana na wadau wa viwanda, tukakutana na wadau wavuvi wenyewe, tukakutana na wale madalali ambao ni wanaouza samaki kwenye viwanda. Mheshimiwa Spika, tulipokuwa kule Mwanza kila mtu tumempa dozi yake. Waziri amepata dozi yake katika juu ya watendaji wake ambao hawatimizi wajibu wao sawa sawa. Lakini na wale madalali tumewapa dozi yao kwa sababu wanafanya udalali kwa kupunguza bei ya nao kwenda kununua samaki kwa wavuvi na kukorudi pamoja na wenye viwanda. Swala hili ni swala pana, lakini tunaamini sasa tunakokwenda kwa dozi tulioacha kule, ndio maana unaona kidogo sasa hivi hakuna malalamiko, kumetulia, isipokuwa ni madogo madogo tunaendelea kuyakamilisha. Mheshimiwa Spika, kamati imefanya kazi kubwa. Haya mambo mengi yatakwenda yanapungua pole pole na tutafika mahali ambapo tunaitendea wizara hii haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalo tatizo kubwa. Wavuvi hawasemi ukweli kwenye baadhi ya maeneo mengi, na ndio maana kuna eneo la uharamu ambao unafanyika. Leo tunapozungumza wilaya ya Muleba kwa Mheshimiwa Mwijage pale, uvuvi wenye vile visiwa vyote vya Bumbire na wapi kote, leo wana enjoy samaki wapo, wakienda ziwani wanarudi na samaki wa kutosha ambao wao wanaendelea kuenjoy. Lakini pia halmashauri yetu ile ya Muleba, nampongeza yule mkurugenzi, alikuwa anakusanya milioni 4 kwa mwezi, leo anakusanya 50 milioni. Kwa hiyo halmashauri inaendelea kugrow. Hiyo ni TAMISEMI na N kutokana na efforts za Wizara ya Mifugo. Haya yote tuende tunayaona. Ukizungumza na wale wavuvi wadogo wadogo wana enjoy. Samaki wapo, wamekuwa wanaivua kwa muda mfupi na wanapata samaki kuliko kushinda ziwani siku mbili tatu. Mheshimiwa Spika, wenye viwanda wanakwenda wanadetermine price bila kushirikisha serikali. Wanashusha bei, wanadili na madalali wetu wahuni matapeli ambao sio waajiriwa wa wizara wala sio watendaji wa halmashauri. Wanashusha bei ya wavuvi, samaki zao wanaziingiza viwandani. Wakimaliza wale samaki wanachakata, wakimaliza wanamwambia samaki wako bwana, hawa samaki hawako kwenye size na zile milimita zilizopangwa, kwa hiyo ondoka na samaki wako, wamesha wachakata, mvuvi anapata hasara. Mheshimiwa Spika, naomba hili swala sasa wizara iliangalie kwa ukaribu sana na iweze kuona hayo. Lakini Mheshimiwa Spika, wizara imekuwa inabeba lawama nyingi hizi za uvuvi, lakini on the way mvuvi analeta samaki kwenye kiwanda anakamatwa na watu wengine na watu wa ushuru ambao ni wa TAMISEMI, watu wengine wa polisi na watu wengine ambao ni wizara tofauti kabisa na wizara husika. Wanapopigwa fine na kudaiwa ushuru, hii yote mzigo unaenda unatupwa kwenye wizara husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu juu ya hili, tunaomba hizi wizara ziweze kuinteract, zione solution ya pamoja juu ya kutatua mgogoro. Lakini liko jambo la mwisho kwenye uvuvi. Mheshimiwa Spika, hawa watu tulitengeneza kanuni na sheria hapa juu ya uvuvi. Tunaomba hizi sheria kandamizi, kanuni kandamizi, Mheshimiwa Waziri azilete hapa tuzifumue, tupange upya swala la utaratibu wa wavuvi uweze kukaa salama na nchi iweze kubaki salama, tupunguze swala la lawama. Mheshimiwa Spika, liko swala la viwanda juu ya uzalishaji wa maziwa ya UHT, Long Life Milk. Mheshimiwa Spika, Wameongeza kodi ya maziwa kwa ajili ya kureduce importation ya maziwa, lakini wakati huo tumepunguza hiyo, ilikuwa ni kupromote viwanda vyetu vya ndani. Kwa hiyo viwanda vyetu vinavyozalisha kama Tanga Fresh, Asas, wameshafunga mitambo ya UHT. Sasa hivi wanajaribu kupush kuona namna gani wanaweza kupanda, wakitegemea wale wazalishaji wa maziwa wadogo, tukitegemea growth yao, pasi wa support, benki ya kilimo wa support, benki zote commercial banks support ya wakulima waweze kugrow. Leo kumekuja waziri amekuja na swala la kupunguzia tozo ya maziwa yanayo import ya unga. Ukipunguza 1 kilo, kilo moja ya maziwa ya unga yanaproduce lita 8. Ukipunguzia Azam leo, ukipunguza kwa level hii ya 80 something percent, it means unakwenda kusababisha hivi viwanda vya Asas, Tanga Fresh vife asubuhi kwenye UHT. Wamekopa kwenye mabenki ya ndani, wanapromote wazalishaji wa maziwa wadogo, which means unga unaendelea kuongezeka, maziwa unga unaongezeka, una import hiyo, una impose, unapunguza kodi, unasababisha watu wetu kufilisika. Mheshimiwa Spika, naomba nikueleze kwa hili na itatokea na utaiona. Kwa hili Mpina, kaa chini, tafuta flow, cash flow na projections za namna ya importation ya maziwa kuprotect viwanda vyetu vya ndani vya UHT kama program ilivyokuwa. Mheshimiwa Spika, hiyo ndio inayokwamisha sekta ya maziwa nchini kwa sababu investment ya maziwa mradi kwenye plant ya UHT ni zaidi ya milioni 4 au milioni 5 dola. Sasa anapo invest amekopa hapa, ukaimport hayo, ni kwamba hawezi kushindana kwenye soko. Mwisho wa siku kinachotokea nini? Anaweza kuuza lita ya maziwa shilingi 4,000, 2,600. Huyu mwingine ni lazima kuweka zile cost zote, vyovyote vile na tozo 18%, lazima atatokea kwenye 3,000. Sasa mwisho wa siku hakuna uwiano kwenye hili. Niombe Mheshimiwa Waziri aliangalie kwa haraka sana juu ya hili aweze kuliona ili kuokoa na kuwalau ushindani wa ndani, tuwe kwenye balancing point, asiwepo mbora asiwepo na mwingine. Mheshimiwa Spika, niende kwenye swala jingine. Mheshimiwa Waziri, kwangu kumeanzishwa hifadhi ya Olengapa, nyanda za malisho, lakini kumekuwa na migogoro mingi, watu wanalalamika. Nimefanya ziara, kipofu mmoja akanyosha mikono anasema, mimi shamba langu limekwenda, nilikuwa nalima, ni kipofu, sasa naenda kufa. Alipozungumza kwenye mkutano, wenzake wakamwambia ale udongo. Mheshimiwa Waziri, njoo twende tukae tuone hao watu wanaolalamika. Kwa nini Olengapa imechukua eneo isingeacha wale wakulima 300 na eneo lao, imeincorporate lile eneo ikalichukua ikaacha hao watu, ikiwemo hao vipofu wanaolalamika kwamba wameambiwa na wenzao wakale udongo. Mheshimiwa Spika, niombe kwamba sasa hilo swala naomba waziri atakapokuja basi atusaidie ni namna gani ya kutatua hilo.
Asante sana Mheshimiwa Emmanuel Papian. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.